Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo nataka tukaone mission ya kuzunguka mwezi iliyojulikana kama Apollo 8 and 9. Wanasayansi hao wenye vituko sana walifanya mission ya kuzunguka mwezi mwaka 1968. Kwa mara ya kwanza wanasayansi wanaingia mwezini na kuzunguka mwezi, wakati mwanzo walikuwa wanafika tu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, unavyoweza kuona hapo, maana walitoka duniani wakaenda mwezini wakauzunguka mwezi na kurudi kwa namna kama hiyo hapo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa twende tukaone ilikuwaje kuwaje tangu wakiondoka duniani wakiuzunguka mwezi mpaka wakirudi na kutua tena, na vituko vyao njiani utaipenda. Ilianza na wanasayansi hao kutoka katika vyumba vyao kama unavyoweza kuona, wakavalia mitungi ya gesi pamoja na vifaa vinavyohitajika kwa ajili ya upumuaji, ikiwa wanajua kabisa mwezini hakuna hewa ya oxygen. Kwa hivyo unaweza kuona baada ya hapo wanaagana na wanasayansi wenzao. Hapo unaweza kuona wanaingia katika chombo yao ambao inawapeleka katika sehemu ambao wanaenda kulaunch maroketi ya kuelekea huko. Basi hapa unaweza kuona rocket ambayo ndio ilitumika katika kulaunch. Rocket waliotumia ilikuwa inaitwa Saturn 2. Saturn 2 ilikuwa ni rocket yenye nguvu zaidi. Tarehe 21 mwezi wa 12 1968 ndipo alipo launch hiyo Apollo 8 au Apollo namba 8, wanasayansi kwenda mwezini ili wakauzunguke, si tu kutua bali kwenda na kuuzunguka mwezi kisha warudi, kama nilivyokuonyesha pale mwanzo mzunguko ule walioufanya. Hapa unaweza kuona rocket hiyo ikiwa ndio inajiandaa kufyatuka. Hapa unaweza kuona ikifyatuka rocket yetu ikiwa inalipuka taratibu, inaanza kuelekea katika anga, na maneno Saturn ukiyatizama kama hivyo ndivyo ilivyokuwa katika chombo hicho ambacho wanasayansi wa Apollo mission walikuwa nacho, unaweza kuona. Then hapa unaweza kuona sasa rocket ikiwa imeshika kasi kuelekea katika anga za juu zaidi mwezini. Na wakati ikielekea huko, ni kukumbushe kitu kimoja, mwezi uko kilomita 248,000. Kwa hivyo inahitaji walau siku 3 kusafiri ndipo uweze kufika mwezini kwa kilomita hizo, wakati chombo chako kikisafiri kwa kasi sana. Hapa sasa unaweza kuona chombo kinazidi kusafiri kuelekea mwezini mwaka 1968. Wakati huo wanapata pressure kutoka kwa Urusi ambaye ameshapeleka mtu mwezini mwaka 1959. Wao miaka 9 baadaye wanapeleka chombo cha kuzunguka mwezi kama unavyoweza kuona hapo. Mwanasayansi Edgar Mitchell ambaye ni moja ya wanasayansi wa Apollo Mission 8 na 9 waliokuwa katika chombo hicho kuelekea mwezini, anaeleza kwamba wakati nilipogeuka nyuma vituko vilikuwa vinanishangaza, maana nilianza kuona dunia inazidi kuwa ndogo na sikuwa nikiamini kwamba ndio naiacha dunia hivyo, ninakoelekea ni mwezini ambako nilikuwa sijawahi kufika kabisa. Anaendelea kueleza kwamba nilishangaa kuona dunia inazidi kuwa ndogo, lakini kilicho ni surprise ni kwamba wakati niko katika anga za juu ndipo nilipogundua sehemu nilikokuwa ni kuzuri sana. Katika magamba yote yaliyoko angani nikiyatizama yanaonekana nikiwa mbali, dunia ndio gamba inaonekana lenye kupendeza sana. Magamba mengine hayana maji, hayana miti, hayana mimea, yako na rangi moja au mbili, yana rangi nyekundu zaidi. Lakini dunia ina mchanganyiko wa rangi ya kijani kwenye mimea, lakini pia mchanganyiko wa rangi ya bluu kwenye bahari, kitu kinachofanya ukiwa anga za mbali kuiona dunia ndio kitu chenye kupendeza zaidi. Kwa hivyo anaeleza kwa lugha ya Kiingereza kwamba when I was at the high sky space is when I realized how beautiful the place I was is. Anaeleza kwamba baada ya kufika katika mwezi ndipo alipoanza kuona mwezi ukiwa na udongo wa sisira, udongo huo hapo, na wakiwa mwezini, anaeleza kwamba waliendelea kuiona dunia kwa mbali ikiwa ndogo yenye kupendeza. Lakini anaendelea kueleza kwamba wakati wakiendelea kuzunguka katika mwezi, wakiwa katika anga la mwezi, waliona ardhi ya mwezi ikiwa na matone au matundu madogo madogo yote. Waliendelea kushangaa matundu haya ni nini, lakini bado wanaendelea kutafiti kujua. Mpaka leo hawajajua matundu hayo ni kwa nini, ila yapo katika mwezi. Anaendelea kueleza kama unaweza kumuona akiwa ndani ya chombo chake hapo, akiwa wanaendelea kuzunguka mwezi, wanasema orbiting the moon.
Hapo unaweza kuona akiwa anaelezea jinsi ilivyokuwa wakati wanaiona dunia wakiwa mwezini. Dunia ilionekana nusu inang'aa, nusu ikiwa haing'ai. Usishangae kwa nini. Sehemu ya dunia nyingine inakuwa ni mchana, sehemu nyingine ni usiku. Kama wakati huu ambavyo wewe unaona labda ni mchana kwako, kumbuka ujue sehemu zingine za dunia ni usiku. Unaweza kuona Tanzania ni saa 2 asubuhi, Brazil ni saa 8 usiku, yani usiku wa giza nene. Hiyo ni kutokana na kwamba jua linavyomulika. Kwa hata ukiwa mwezini unaweza kuona sehemu nyingine ya dunia ni giza, sehemu nyingine ni mwanga, na ndivyo walivyokuwa wanaona kama hivyo. Anaendelea kueleza kwamba safari hiyo haikuwa rahisi na ilikuwa ni safari ngumu kutokana kwamba ilikuwa hatujawahi fika mwezini, hatujawahi kuzunguka mwezi. Lakini anaendelea kueleza kwamba kitu pekee ambacho huwa kinampa shida ni kuiona dunia ikiwa mbali na kuanza kuona kwamba ina maana niko mbali na sana na sehemu ambapo ninatakiwa niwepo. Anaendelea kueleza kwamba walizidi kuiacha dunia na kufika mbali. Anasema walifika sehemu ambapo walianza kuliona jua na dunia vyote viwili, si vikiwa juu, bali wao wakiwa wanaviona vyote katika usawa huu kama unavyoweza kuona hapo. Na ndipo alipogundua kwamba kumbe ni kweli jua linaimulika dunia na dunia ndio inalizunguka jua. Na aligundua kwamba kumbe ndio maana kuna mchana na usiku. Upande wa nyuma wa jua, upande wa nyuma wa dunia haumulikwi na jua, na kwa hivyo dunia inapojizungusha ndipo upande mwingine unapopokea jua na kupata kukucha. Hichi ni chombo chao ambacho walikuwa nacho wanasayansi yao kama unavyoweza kuona, ambacho walikipa jina la utani kama Spider. Ndani yake kulikuwa na hiyo hapo Orion. Orion hii ambayo ni chombo chenye ambacho walikuwa wanadamu ndani yake na kikiwa na vifaa vya kisayansi ambavyo ni kwa ajili ya kuongoza, ambao wanaita command module. Unaweza kukiona hapo, kilikuwa kinaitwa kwa jina la kiutani kama Gumdrop. Gumdrop yani kinachoenda kuwa drop katika mwezi, yani kitu kinachoenda kuwashusha mwezini, Gumdrop. Basi chombo hicho kilikuwa ndio kwa mara ya kwanza kinachukua mwanadamu kwenda kumzungusha mwezini, lakini anaeleza kwamba kuna sehemu ilifika kikapata hitilafu wakati wakiendelea na safari. Hapo sasa kituko kingine. Mwanasayansi huyu Bwana Edgar Miller anaendelea kusema kwamba kituko cha pili ni kwamba kilipopata hitilafu, ikiwa anajua hawaruhusiwi kutoka nje ya chombo hicho, lakini anasema alifungua dirisha akatoka nje ili afanye kukirekebisha kama unavyoweza kumuona hapo, akiwa ametoka nje ya chombo hicho na akiwa anafanya marekebisho ya hitilafu ya chombo hicho ili safari isirudie njiani. Anaeleza kwamba walikuwa na hofu ya kupoteza maisha yao huko waendako, lakini pia walikuwa na hofu njiani huenda wakapoteza maisha yao. Kwa hivyo walikuwa wanaomba kitu kimoja, angalau hata wakipoteza maisha huko waendako, lakini wawe wamefika na wamerudisha taarifa duniani kwamba walifanikisha mission wakapotelea huko katika anga za mbali. Imani yao ilikuwa ni kwamba hata kama watapotea, lakini wafike na warudishe taarifa duniani kuhusu mwezi. Kwa hivyo unaweza kumuona hapo anaendelea kueleza. Hapa unaweza kuona maajabu haya. Anaeleza kwamba alitoka akafungua dirisha la chombo hicho ili kwanza achungulie dunia ikoje. Anasema alikuwa na uchungu sana anapozidi kuona dunia inaenda mbali, anazidi kwenda mbali na dunia kama unaweza kumuona hapo. Lakini pia alifungua ili atoke arekebishe tatizo lilokuwa kwenye chombo hicho, lilikuwa ni tatizo la kimawasiliano ambalo lilikuwa linafanya wakose mawasiliano wao na wanasayansi walioko katika jiji la Houston nchini Marekani, ambao ndio waliokuwa wakipokea data mbalimbali wanazozifanyia utafiti wao katika chombo hicho. Hapa unaweza kumuona akiwa anahangaika kwa namna moja au nyingine aweze kutoka nje ya chombo hicho aende arekebishe chombo au areas za mawasiliano zilizokuwa katika chombo hicho ili mawasiliano yarudi kati ya wao na wanasayansi hao. Hata hivyo alikuwa amevaa suti maalum ambazo wanavaa wanasayansi, ambazo akidondoka kwa namna moja au nyingine, akidondokea duniani inakuwa na parashuti ambayo inaweza kumsaidia maisha yake yakawa salama. Lakini hakuishia hapo, chombo kiliendelea na safari kama ambavyo unaweza kukiona, na hapa chombo kilikuwa kikienda kutua katika mwezi kama unavyoweza kuona. Walichofanya kwa haraka ni kuchukua bendera ya Marekani na kuipiga katika mwezi tena kama wanavyofanyaga wanasayansi wenzao. Lazima upige bendera pale na iandikwe Apollo 9. Kama nifika Apollo 10 lazima ifike Apollo 10. Kumbuka zilianza Apollo 1 mpaka 9. Hapo ina maana walikuwa Apollo 9 ambayo waliweka bendera yao pale. Kila watu huwa wanatoa sehemu yao na kuweka bendera yao.
Sehemu waliotua. Kwa hivyo kunakuwa na bendera nyingi sana, lakini mpaka sasa bendera zilizopo ni za Urusi na Marekani na China, maana ndio mataifa matatu yaliyofanikiwa kupeleka mwanasayansi katika anga hizo. Kisha chombo kinaendelea na safari ya kuzunguka mwezi, na baadaye chombo hicho kilianza kurudi duniani. Hapo unaweza kuona dunia inazidi kusogea, yaani chombo kinazidi kuisogelea dunia. Edgar Milner anaeleza kwamba hiki ni kituko pia, alikuwa haamini kama sasa wanarudi, na anazidi kuona dunia inazidi kuwa kubwa kila anavyozidi kuisogelea, na ni nzuri na yenye kupendeza. Akiangalia muonekano wa bahari zote zilikuwa zikaonekana kwenye rangi ya bluu, na sehemu zingine zilikuwa zikionekana kwenye rangi nyekundu, na sehemu zingine za barafu zilikuwa zikionekana kwenye rangi nyeupe, lakini mimea ilikuwa inaonekana kwenye rangi ya kijani. Kwa hivyo dunia ilikuwa ni kitu cha kupendeza sana sana sana. Baadaye anasema kwamba walifika sehemu wakafungua parashuti, na kisha parashuti ilipofunguka wakatua katika bahari ya Pacific kama hivyo. Walipotua baharini ndipo wanasayansi walivyokuja na vyombo kuja kuwatoa baharini na kuenda sehemu ya wanasayansi ambapo walienda kutangaza ushindi kwamba mission imefanikiwa. Unaweza kuona hapo. Na hata hivyo Apollo missions hazijaishia hapo. Apollo missions ziliendelea na mwaka 2022 wana mpango wa kupeleka Apollo mission 50, yani Apollo 50 kama wanavyoweza kuona hapo. Hivyo ndivyo ilivyo kwa upande wa nchi ya Marekani. Sasa basi, baada ya kuona video hii ambayo sasa hii ndio iliyofanya wanasayansi wengi kuamini kwamba hawa jamaa walifika mwezini, lakini mission za nyuma zilikuwa zinatia shaka. Je, wewe unaionaje mission hii? Na yenyewe unafikiri kama ilitengenezwa kama ambavyo walisema mission za nyuma, japo hii wanasayansi wengi waliiamini? Twende pamoja, tuachie comment, lakini pia kama umeikubali pia tuache na comment hapa. Wakati ukitupatia comment tunashukuru sana, lakini usisahau kusubscribe Jenafa TV kama bado na kulike video hii. Karibu sana, karibu sana.